Karibu katika Amka na BBC. Tulionayo asubuhi hii ni pamoja na Iran imefanya mashambulizi ya mamia ya makombora dhidi ya Israel huku Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akiapa kulipiza kisasi. Umoja wa Mataifa umebaini kwamba waasi wa M23 hujipatia karibu dola 300,000 za Kimarekani kila mwezi kutokana na biashara ya kinyemela ya madini Kivu Kaskazini nchini DRC. Na baadaye tutaliangazia kongamano la afya linalofanyika nchini Tanzania na nini mchango wake kwa sekta hiyo barani Afrika.
Nafikiri ni muda mwafaka kwa serikali za Kiafrika kuhakikisha kwamba zinaendana na mabadiliko haya ya sera, ili sasa sera isiachwe nyuma na mabadiliko ya teknolojia.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Jamhuri Mwa Vyombo.
Shukran Regina. Karibu msikilizaji. Habari kuu leo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameionya Iran kwamba italipia gharama kubwa. Hii ni baada ya Iran kushambulia kwa msururu wa makombora kulenga maeneo ya Israel usiku wa kuamkia leo. Jeshi la Israel linasema mengi ya makombora hayo ya Iran yamedunguliwa, lakini mwandishi wa habari wa BBC aliyoko mjini Jerusalem anasema baadhi ya vituo vya kijeshi vya Israel, migahawa na shule vimegongwa. Kwa upande wao, mkuu wa majeshi ya Iran Jenerali Mohamed Bagheri ametoa onyo hili kwa Israel iwapo itaishambulia Iran.
اگر رژیم صهیونیستی که به دیوانگی رسیده کنترل نشه توسط امریکا و اروپا و بخواد چنین جنایت رو ادامه بده و یا علیه حاکمیت و تمامیت ارضی ما وارد عمل بشه، عملیات امشب با چند برابر بزرگی تکرار خواهد شد و تمام زیرساخت‌های اونها مورد اصابت قرار خواهد و تمام زیرساخت‌های اونها مورد اصابت قرار خواهد گرفت.
Kama utawala huu wa Kizayuni umeshikwa na kichaa na marafiki zao Marekani na Ulaya wameshindwa kuwadhibiti, huku wakiendelea na kufanya uhalifu wa aina yoyote wanaotaka dhidi ya mataifa yetu, dhidi ya ardhi zetu, basi operesheni hii ya usiku wa leo itarudiwa mara kadhaa, tena kwa nguvu zaidi, na miundo misingi yote ya Israel italengwa.
Wakati huo huo, Israel inaendelea na mashambulizi huko Lebanon ambako watu wengine zaidi ya 50 wanaripotiwa kufariki. Huko Marekani, mdahalo mkali umefanyika wa wagombea wenza katika uchaguzi ujao wa urais. Ni kati ya aliyekuwa mwalimu wa shule ya upili Tim Walz wa Democrats na JD Vance, mmoja wa maseneta wa Republicans na pia ni mwandishi vitabu. Mambo yamekwendaje? Huyu hapa Halima Nyanza na maelezo zaidi.
Tim Walz wa upande wa Democrats ameanza kwa kumlaumu aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump kwa kuvunja mkataba wa kudhibiti mradi wa kinyuklia wa Iran bila kuweka mpango mwingine mbadala. Anadai hilo limeifanya Iran kuendelea na azma yake ya kuwa na silaha za nyuklia. Lakini mgombea mwenza wa Trump JD Vance akijibu kuwa kwa kipindi cha miaka 4 cha utawala wa Trump, Marekani haikuhusika na vita vyovyote vya moja kwa moja. Masuala mengine waliotofautiana ni katika sera za kiuchumi na uhamiaji, ambapo upande wa Republicans wamekuwa wakimlaumu makamu wa rais wa Marekani na mgombea urais kupitia Democrats Kamala Harris kwamba hajaweza kuchukua hatua thabiti kuzuia wimbi la wahamiaji kuingia Marekani.
Watu 25 wamekamatwa huko Guatemala, miongoni mwao maafisa polisi, kwa tuhuma za kuhusika na usafirishaji wa watu kinyume cha sheria. Wanadaiwa kushirikiana na magenge ya wahalifu katika biashara haramu ya kuwasafirisha maelfu ya wahamiaji kuingia Marekani kwa njia zisizo rasmi. Na Bi Claudia Sheinbaum ameapishwa kama rais wa kwanza wa kike wa taifa la Mexico. Anatarajiwa kuhudumu hadi 2030. Maelfu ya wafuasi wake wamekusanyika katika viwanja vya bustani kubwa katika mji mkuu wa nchi hiyo wakimkaribisha kwa shangwe. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Jamhuri Mwa Vyombo akiwa Nairobi. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika nchini Kenya ni Count FM, Mwanedu FM na Pamoja FM. Nchini Tanzania ni Aburi FM, Bomba FM na Radio 1. Nchini Uganda tegee kupitia Redio Lira na Redio Kitara, na nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tusikilize kupitia Redio Muungano kule Beni. Yapo pia matangazo haya kwenye tovuti ya bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza kile tulichokuandalia, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameonya kuhusu madhara makubwa baada ya Tehran kurusha makombora ya masafa marefu katika maeneo mbalimbali ya Israel. Jeshi la Israel limesema kwamba makombora 180 yalirushwa.
Mengi yalidunguliwa na mifumo ya ulinzi wa anga wa Israel, lakini mwandishi wa BBC mjini Jerusalem anasema kuwa baadhi ya kambi za kijeshi huenda zilishambuliwa. Katika ujumbe wake ukurasa wa X, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema Iran imetimiza hatua yake ya kijeshi, lakini akaonya juu ya mashambulizi zaidi ikiwa Israel italipiza kisasi. Zaidi na Skola Kisanga.
Katika mji mkuu wa Iran, Teheran, watu walipeperusha bendera za Lebanon, Iran na Hezbollah na kucheza mziki kusherehekea makombora hayo ya Iran dhidi ya Israel.
איראן עשתה הערב טעות גדולה, והיא תשלם על כך.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasema Iran imefanya kosa kubwa na italipa gharama kubwa baada ya Tehran kurusha makombora ya masafa marefu katika maeneo mbalimbali ya Israel. Benjamin Netanyahu alitoa kauli hiyo mwanzoni mwa mkutano wa baraza la mawaziri la usalama la Israel.
הערב איראן שוב תקפה את ישראל במאות טילים.
Usiku wa leo Iran kwa mara nyingine tena ilishambulia Israel kwa mamia ya makombora. Shambulio hilo lilishindwa, ilizuiwa kutokana na mfumo wa ulinzi wa anga wa Israel ambao ni wa hali ya juu zaidi ulimwenguni. Nawapongeza sana IDF kwa mafanikio yake makubwa. Pia ni shukuru Marekani kwa msaada wake katika juhudi zetu za kujilinda. Irani ilifanya makosa makubwa sana usiku wa leo na italipa. Yeyote anayeshambulia tutawashambulia.
אלה שלא מבינים זאת, הם יבינו.
Naye rais wa Marekani Joe Biden anasema taifa hilo linaunga mkono kikamilifu Israel baada ya mashambulizi haya ya makombora ya Iran. Alielezea shambulio la Teheran kama lililoshindwa na halikuwa na ufanisi. Bwana Biden alifichua kwamba jeshi la Marekani lilishirikiana na jeshi la Israel katika kukabiliana na shambulio hilo la Iran. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris alitoa taarifa hii kwa waandishi wa habari kuhusu hali hiyo.
Ahadi yangu kwa usalama wa Israel sio ya kuyumbishwa, na tuelewe wazi, Iran sio tu tishio kwa Israel. Iran pia ni tishio kwa wafanyakazi wa Marekani katika eneo hilo na raia wasio na hatia katika eneo hilo ambao wanateseka mikononi mwa washirika wa kigaidi wanaoungwa mkono na Iran.
Mapigano ya mpakani kati ya Israel na Hezbollah yameendelea. Wanajeshi wa Israel wamevamia Lebanon katika kile ambacho jeshi la Israel linakiita operesheni ardhini isiyo na mipaka ya ndani na inayolengwa dhidi ya Hezbollah. Na Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya wamerejea wito wa kusitisha mapigano huku Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likitarajiwa kukutana hapo kesho.
Ni taarifa yake Skola Kisanga. Mgombea mwenza katika uchaguzi wa rais nchini Marekani kupitia chama cha Democratic Tim Walz na mwenza wake wa Republican JD Vance wamekutana katika mdahalo uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu na ghamu uliofanyika mjini New York, ikiwa zimesalia wiki 5 kufanyika kwa uchaguzi huo. Kituo cha televisheni cha CBS ndicho kilichokuwa kikiongoza mdahalo huo, ambako swali la kwanza walilotupiwa wazungumzaji hao lilihusiana na mzozo wa Mashariki ya Kati, huku Tim Walz anayewania nafasi ya makamu wa rais kupitia Democratic akijibu swali hilo kwamba kusema Israel ina haki ya kujilinda dhidi ya mashambulizi na kwamba uongozi thabiti ni muhimu katika kipindi hiki jinsi hali ya mambo inavyoendelea Mashariki ya Kati. Kuhusiana na swala lingine la Mashariki ya Kati, Tim Walz amesema Iran inajishughulisha kwa ukaribu na silaha za nyuklia kwa sababu ya hata zilizochukuliwa na Donald Trump wakati alipokuwa rais.
Tulikuwa na muungano wa mataifa ambayo ilikuwa imeudhibiti mpango wa nyuklia wa Irani kutokuwa na uwezo wa kuendeleza. Donald Trump aliondoa mpango huo na kuweka kitu kingine kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo Iran iko karibu na silaha za nyuklia kuliko ilivyokuwa hapo awali kwa sababu ya uongozi wa Donald Trump.
Kwa upande wake, mgombea mwenza kupitia Republican JD Vance amesema kipindi cha miaka 4 ambacho Marekani haikujiingiza katika vita vya moja kwa moja ilikuwa ni wakati wa utawala wa Donald Trump, na ametetea rekodi ya Trump aliyoiweka ya sera zake za kigeni.
Tunapaswa kukumbuka kwamba kama vile Gavana Walz alivyomtuhumu Donald Trump kuwa mtu anayependa vurugu, Donald Trump kwa kweli alileta utulivu duniani na alifanya hivyo kwa kufanikiwa kuzuia vitisho. Watu waliogopa kuvunja sheria na taratibu. Irani ambayo ilianzisha mashambulizi haya ilipokea zaidi ya dola bilioni 100 katika mali zilizozuiliwa. Je, hizo pesa walitumia kufanya nini? Walitumia kununua silaha ambazo sasa wanazitumia dhidi ya washirika wetu, na Mungu aepushe uwezekano wa mashambulizi dhidi ya Marekani pia. Donald Trump alitambua kwamba ili watu waiogope Marekani Uongozi imara wenye amani unahitajika. Walihitaji kutambua kwamba iwapo wasingefuata sheria, uongozi imara wa Marekani ungerudisha utulivu na amani duniani.
Katika mdahalo huo pia uligusia masuala mengine tofauti pamoja na sera, ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, uhamiaji, masuala ya afya na uzazi pamoja na uchumi. Naam, Umoja wa Mataifa umebaini kwamba waasi wa M23 hujipatia karibu dola 300,000 za Kimarekani kila mwezi kutokana na biashara isiyo halali ya madini katika maeneo wanayoyadhibiti jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini DRC, kiwango hicho cha fedha husababisha waasi kuimarisha nguvu zao na kuzuia juhudi za kimataifa za kurudisha usalama wa eneo hilo. Mwandishi wetu wa Kinshasa, Mbele Chimsoshi, na taarifa zaidi.
Katika hotuba yake wakati wa kikao cha Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja Mataifa nchini DRC Bintou Keita alionya kuhusu matumizi ya madini yaliyochimbwa katika maeneo yaliyodhibitiwa na waasi wa M23 huku jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo. Kwa mujibu wake, madini haya yanasafirishwa kwa njia haramu na imeimarisha nguvu za makundi yaliyomiliki silaha sehemu hiyo ya DRC, haswa kundi la M23, hali ambayo imeozofisha juhudi za kuimarisha usalama. Aidha, Bintou Keita ameomba vikwazo vya kimataifa dhidi ya wale wanaonufaika na biashara yasiyokuwa halali.
Administrative du M23, on estime
Biashara kutoka eneo la Rubaya ambayo inatarajiwa kutoa zaidi ya asilimia 25 ya uzalishaji wa tantalum duniani inazalisha karibu dola 300,000 kwa mwezi kwa kundi hilo lenye silaha. Hii inatia wasiwasi sana na ni lazima kukomesha biashara hiyo haramu. Madini ya DRC yanatoroshwa nje ya nchi na yanayoimarisha makundi yenye silaha. Ukosefu wa usalama utaendelea kama hakutakuwa na vikwazo vya kimataifa.
À ceux qui bénéficient de ce commerce.
Kavu Swiraki, mwanamemba wa shirika la raia jimboni Kivu Kaskazini, anahisi kundi la M23 kupata pesa hizo haiwezi kuwa sababu Umoja wa Mataifa ushindwe kuimarisha usalama eneo hilo.
Umoja wa Mataifa umekwisha kuonesha ya kwamba wao hawawezi kitu. Inabidi guvernema ama jeshi la taifa lao peke lisururike na hii jambo.
Mwezi Aprili, kundi la M23 liliteka eneo la uchimbaji madini la Rubaya mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo kulikuwa na mabaki ya madini muhimu yanayotumika katika utengenezaji wa simu za kisasa na kompyuta. Lakini hadi sasa iwe jeshi la taifa au vikosi vya usalama vya Umoja wa Mataifa vimeshindwa kudhibiti upya sehemu hiyo.
Taarifa yake Mbele Chimsoshi inatuelekeza viwanjani moja kwa moja kwake Omari Mkambara.
Na asante sana Regina, na moja kwa moja nianze na matokeo ya michezo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa michezo ambayo ilipigwa usiku wa kuamkia leo. Manchester City kutoka nchini England wakiwa ugenini kule Slovakia waliweza kupata ushindi wa goli 4-0 dhidi ya klabu ya Slovan, lakini vijana wa Xabi Alonso Bayer Leverkusen wakawatambia AC Milan kwa kuwafunga kwa goli 1-0. Arsenal the Gunners waliibuka wababe mbele ya PSG kwa ushindi wa goli 2-0. FC Barcelona walitembeza kichapo kwa Young Boys kwa kuwachapa goli 5 bila majibu. Regina, sasa hapa kidogo nisaidie. Sijui nitumie lugha gani hapa.
Jaribu tuone.
Borussia wakiwa nyumbani pale Signal Iduna Park waliweza kumpiga mtu goli 7-1. Kwa hiyo tunasemaje?
Netiboli hiyo.
Tusikitike pamoja. Aya. Waholanzi wa PSV wao walisuluhu 1-1 na klabu ya Sporting Club do Portugal, wakati Internazionale Milani kutoka kule Italia wakiwa nyumbani Giuseppe Meazza waliibuka na ushindi wa goli 4 pia kwa bila dhidi ya Crvena Zvezda, lakini VfB Stuttgart walitoshana nguvu kwa sare ya 1-1 na Sparta Praha. Brest wakaibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya RB Salzburg. Leo kutakuwa na mwendelezo wa michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Lakini pale England, Newcastle United walikwenda kwenye hatua ya 16 bora ya kombe la Carabao baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya klabu ya Wimbledon, na shukrani kwa mkwaju wa Fabian Schär ambao unawapeleka Newcastle kwenye hatua ya 16 na watacheza na Chelsea katika mchezo ambao utachezwa tarehe 30 ya mwezi wa 10 pale St James Park. Lakini nikisalia hapo nchini England, nahodha wa Manchester United Bruno Fernandes ambaye alionyeshwa kadi nyekundu katika mchezo wa Jumapili dhidi ya Tottenham Hotspur, kadi hiyo nyekundu imefutwa baada ya Manchester kukata rufaa na rufaa yao kufanikiwa, na hivyo kadi hiyo inaondoshwa na Bruno ataweza kuendelea na michezo ya ligi kuu ya soka pale nchini England. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.
Naam, shukrani Omari.